Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Hii ni Al Huda TV, tuko mtaani Biafra katika kipindi cha Kauli Mtaani. Kipindi hiki kujuza mengi kuhusu mitaa yetu ya sehemu mbalimbali. Leo tumetembelea mtaa Biafra na inshallah tutakuwa na vipindi vingine vya kuelezea mitaa yetu mingine ya California na Majengo na mitaa ile mingine ambayo tutaweza kupata nafasi ya kuwaletea yaliyojiri ama yanayohusu mitaa hiyo. Tutawapa wazee wetu maarufu ambao waliweza kuja mitaa hii ambao watatupa taswira na vile hali ilivyo ya mtaa na jinsi kwa nini mtaa ukaitwa Biafra mpaka sasa, maisha, jinsi maisha yalivyo Biafra, hali ya mazingira, vipi watu wanaishi wa tabaka mbalimbali bila kujali tofauti za kidini, kikabila wala kuangalia hali za watu, na vipi mtaa huu ambao mpaka sasa umejikimu katika hali zao za maisha. Inshallah tunaye mzee wetu kwa jina Mzee Hamisi Abdallah almaarufu Baba Hawa, ambaye ningependa atueleze kwa kina zaidi kuhusu mtaa huu.
Katika mtaa huu wa Biafra ya kwetu hapa tulikuja miaka ya 70, mapema ya 70, 71, 72. Na kuja kwetu hapa ilikuwa sisi ni wakazi wa Pumwani au Majengo. Tulibahatika sisi katika watu wa Majengo, tulibahatika kujengewa nyumba hizi hapa za Biafra kwa njia ya malipo ya polepole ambayo inajulikana kama relief scheme, na jina halisi haswa la Biafra ni Pumwani Relief Scheme. Hili jina la Biafra lilikuja katika mzozo uliokuwa katika mji wa Nigeria, vita vya kisiasa ambavyo vilikuwa kati ya Yakubu Gowon na mwenziwe, kidogo nimetoka jina lake, walipojitenga wakaenda katika mji unaoitwa Biafra. Tulipohamia hapa, madhumuni yetu sisi ilikuwa ni kupaita hapa pahali hapa Muhajirin. Ndio kauli ilikuwa inaonekana ni nzuri kabisa, maana yake ilikuwa tunahajiri kutoka Majengo kuja hapa kwa malipo ya polepole. Tukasema tufanye mji huu uitwe Muhajirin. Lakini wakati huo huo wakati kikundi cha watu akasema kule wamejitenga wale wa Biafra, Yakubu Gowon na mwenzio kuna wamejitenga, na sisi tujitenge hapo, sisi tuchukulie hivyo, ni fikra tu inakuja kama hivyo hivyo. Wakajiita hapa Biafra. Basi Biafra ikashika sana ile jina la Biafra. Hapa katika Biafra alhamdulillah tushukuru. Wakati ule ilikuwa tabu moja tulikuwa nayo hapa, ilikuwa hatuna msikiti. Tukitaka msikiti mpaka twende Majengo, tuzunguke njia ndefu sana au tupite chini kwa chini huko twende mpaka Majengo. Fikra yetu ya kwanza, alhamdulillah tumshukuru Mwenyezi Mungu, na tulikuwa majority ya hapa watu 85% ni Waislamu. Basi tulikaa katika uwanja hapa pa ndani, ilikuwa wakati wa alasiri nakumbuka vizuri kabisa. Tukasema pale, tukatia dua kwanza, tukasema jambo la kwanza hapa sisi tuangalie kujenga msikiti. Jambo la kwanza kabisa, jambo tujenge msikiti. Basi tukafikiana hivyo na tukatia dua. Basi kama tulivyoanza kujenga msikiti, lakini kabla ya kujenga msikiti mabadiliko yakatofautiana, ikawa tujenge madrasa mahali pa kusoma. Kwa madrasa tuweza kuwa na faida mbili, watoto watasoma na jioni kama kutakuwa na behewa tutaweza tukaswali, kuliko jenga msikiti alafu hakuna makini sababu watoto watasoma kwa sababu hii au ile nyingine, itakuwa ni makelele. Alhamdulillah tukajenga madrasa hapa. Basi tukaendelea kukaa hapa, madrasa ikakuwa vizuri. Ni neema kubwa sana Mwenyezi Mungu alitujalia. Hapa tunakaa na ndugu zetu ambao wako upande wa pili. Hawa ndugu zetu tumekaa nao, wao ni watu wa sehemu ya mtaa wa mabanda, au kwa njia nyingine ni kijiji. Basi hawa jirani zetu hatujakuwa na tabu na wao, tunakaa nao vizuri kabisa kabisa. Hatujakuwa na sui tafahumu mbaya ya kuchukiana. Na hata katika majumba yetu hapa kuna ndugu zetu ambao tumekaa nao upande ule mwingine si Waislamu, lakini tukaa nao kwa wema sana sana mpaka hivi sasa, na tuamiliana kwa mambo mengi sana kama ya kibiashara, kaa pamoja, kutoa katika misiba wanakuja tunashirikiana nao, tunakaa nao kama njia ya undugu kabisa. Kuna mambo mawili sana ya maisha ya binadamu, kama maji tuseme kwa mfano. Kuna sangine upungufu wa maji, mara kwa mara kwa maji anapata, mara nyingine upati. Hatulalamiki kwa sababu tuambiwa sangine ni wanafanya ile kupima kipimo cha maji, lakini kuna baadhi ya watu wengine wanapata maji hapa na sisi hatupati.
Sisi hatuwaonei vibaya wale, kama wapata wana haki ya kupata, maanake maji ni uhai wa kila binadamu, lakini isiwe kule kupata kwao maji sisi iwe tukose huko. Hapo ndio itakuwa si vizuri, itakuwa ile authority ya maji aliwahusika tu wa maji atakuwa hajafanya jambo la maana.
Kwanza nashukuru Al Huda TV ambayo imekuja kututembelea Biafra, kwa sababu hakuna mtu atakujua ila mtu akujua. Na TV, Huda TV tunaitakia heri sana kwa sababu imekubali kufanya kazi na wananchi. Biafra ilikuwa ikisifika kwa sababu ya usafi, na ule usafi uliingia katika mji na ukaingia pia katika nyoyo za watu, mpaka ilifika kiwango cha kuwa Biafra ilikuwa ikisifika kwamba ukifika Biafra wewe ni mtu asalamu alaykum. Sasa ile asalamu alaykum ile ilileta umoja sana katika Biafra. Hapa ilikuwa na sifa kwamba sisi tulikuwa tukipendana, mtu akiugua watu kutoka kijiji wakatoka hapa, kama Ng'ata, kama ni wapi, utakuta watu wamekwenda moja kwa moja mpaka hapa.
Lile lingine ni hali ya usafi. Tunaona zamani kidogo ilikuwa tulipoingia hapa Biafra, ilikuwa kila siku ya Ijumaa tulipewa mapipa ya kuchukulia takataka. Basi kila siku ya Ijumaa wanakuja wao wanachukua zile takataka, kisha wanatuachia mapipa kiwa empty. Kila Ijumaa wanafanya hivyo. Na kwa hivi sasa siku hizi huduma hiyo kwa sababu hiyo ingine imekatika.
Kusema kwanza, Al Huda imefanya kazi kubwa kule kuja na kutujua, ingawa wao walikuwa hawatujui, lakini sisi tunawajua. Sasa tunasema karibuni, karibuni sana, na leo isiwe ni mwanzo au isiwe mwisho. Tunataka muwe kila wakati mnafika hapa na kutujua kuwa sisi watu wa Biafra ni watu wa kina nani.
Mi katika Al Huda TV sana mi napenda kwa sababu inatufundisha vitu vingi, kwanza hasa katika dini. Ukiwa na kama watoto wa kike ndani ya nyumba utawaweka katika ile TV, watapata mafundisho aina chungu nzima. Kama mimi pia sana kidogo ndiko katika Qur'an niko chini, lakini alhamdulillah katika ile Huda TV wakileta ile ndani ya Qur'an na faidi.
Tumepata mteja mwingine hapa Mahanjumati Biafra. Karibu katika kipindi cha Kauli Mtaani Al Huda TV. Tuambie jina lako.
Kwa majina naitwa Muhammad Ali, mimi mkazi wa hapo Biafra, na hapa ndo maskan saa ingine ya kula. Lakini Al Huda TV huwa tunaangalia sana, mara nyingine kuna zile mawaidha kidogo kidogo tunafaidika, historia ya wanazuoni saa ingine tunaangalia hapo, saa ingine Qur'an unatokea tunasikiza ile kufanya vitu vyako nyumbani, wasikiza tu Qur'an in the background, which is very good.
Labda kuna ushauri yoyote unaweza kutupatia tuimarishe vipindi vyetu katika Al Huda TV,
Labda mimi ningependa labda ule asubuhi ikianza mtupa breakdown ya siku, what will be happening at every day.
barnamiji ya vipindi katika siku mzima.
Kabisa hiyo ingekuwa inatusaidia ndio mtu ajue wakati gani kama kuna kipindi fulani mtu anataka kukiangalia sana, maybe ndio hiyo time ataji tune into the TV kuangalia hicho kipindi.
Asante, naona tusikucheleweshe chapati zisije zika endelea, kila la heri.
Zikapoa. Sawa, shukrani.
Hii ni Huda TV, bado tuko katika mtaa wa Biafra. Tumebahatika kupata mama wetu maarufu sana kama Siti, lakini jina lake kamili ni Mwana Siti Juma. Kina mama wengi Kenya mzima, si Kenya hata nchi jirani, wanamtambua kwa jinsi kazi yake hasa ni hii, niseme kurembesha kina mama kwa kupakapaka hizo hina na piko. Anajulikana sana kama Siti. Karibu Siti Huda TV, kipindi ni Kauli Mtaani.
Asante sana na nashukuru sana Al Huda TV kwa kufika leo mtaani kwetu kuja kutusikiza na sisi na kujua kama Al Huda inafika mpaka Biafra.
Vipi,
Mashallah, tumefurahi sana na tunawakaribisha tena tuweze labda kuangazia mambo mengi hapa Biafra. Mtaani kwetu tunaishi na watu tofauti tofauti, tuna Wakristo na Waislamu na tunapenda pia kusaidiana. Ni watu ambao tunaishi pamoja kwa raha, furaha, amani, na watoto wetu wote wanakuwa kwa pamoja, hutaweza kuwatofautisha. Alhamdulillah, tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa kuwa tuna umoja, tukiwa na matatizo sote tunasaidiana. Biafra ni mtaa mzuri, Mtaa ambao watu wanapendana. Hatukosi ups and downs, lakini alhamdulillah tukiwa na mambo ambayo yanataka usaidizi huwa tuko pamoja. Ni mtaa ambao mara nyingi tunafanya ijtimai hapa Biafra, tunakutana, tuna madarsa, tuna walimu wazuri, tuna watu wa kututolea mawaidha tofauti tofauti huja hapa mtaani. Yani da'wa mashallah pia ipo Biafra, alhamdulillah. Karibu jirani na Biafra kwa chini kidogo tuna kijiji ambacho huishi watu wenye maisha duni, maisha ambayo labda wanataka usaidizi. Pia tuna program za kuwasaidia wale watu waweze kuwa na wao pia na maisha mazuri kama sisi. Na mimi hupaka hina, na katika hiyo kazi yangu pia imefanya mtaa umekuwa maarufu kiasi. Watu wengi sana huja Biafra, alhamdulillah.
Yes.
Alhamdulillah.
Hebu nikuulize Mama Siti, katika hizi shughuli za kupaka hina, wajua watu wanaamini kina mama wana habari nyingi sana.
Naam.
Hiyo pakapaka, hiyo hina, piko.
Naam.
Kama wewe naona kidogo mashallah uko mbele kwa mambo ya dini, huwa mnaongea mambo ya dini wakati wa hizo kupeana mawaidha kuhusu dini yetu, ama ni yale mambo yetu tunasema kina mama stori zao ni nyingi?
Hapana. Hapana. Sana tunapokuwa pamoja, kama nilivyosema, hautapita muda mrefu kabla hatujamtaja Mwenyezi Mungu. Na tunapokuwa pamoja, mimi hujaribu sana, mimi mwenyewe hujaribu sana, nikawa sana niko na mabibi harusi, nikawafundisha dua, nikawafundisha dua za siku ya kwanza. Mtu umeenda kwako, labda hujakumbuka kuna dua special ambazo mtu anafaa zisome, na pia huwa napenda saa zingine na share na wao kwenye internet, nitawaambia dua namba fulani nzuri sana kwa nyinyi maharusi, msisahau kuzitia dua, mnataka watoto wema, dua muhimu muzishikilie. Munaenda kwenye nyumba mpya, mutavaa nguo mpya, mtavaa viatu mpya, mtakuwa mnaingia kwenye nyumba saa zote na kutoka saa zote, lazima dua zishikiliwe. Hiyo lazima niwakumbushe wasichana kwanza pale wanapokuwa kwa mama. Wakati niko na kina mama sana, kwenye simu yangu niko na dhikr reminder inaitwa La Tansa. Ile mara zote mimi nimeiweka kwa kila dakika. Subhanallah, alhamdulillah. Na nitakwambia nusu ya wale wanawake wanaofika pale watakaa subhanallah, subhanallah, alhamdulillah, la ilaha illallah. Wakitoka pale kila mmoja huwa ameweka ile app kwenye simu yake, ambayo ni jambo ambalo nalifurahia sana, ambaye yuko pale hawezi kutoka bila kuwa atakuwa mwenye kufanya dhikr ya kumkumbuka Mwenyezi Mungu saa zote. Kwa hiyo sana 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 yani ile msikitini kwetu ikifika saa 7 kuna adhana na swala utaisikia. Vipi tutamsahau Allah subhanahu wa ta'ala? Saa 10 utasikia adhana, ikifika magharibi utaisikia adhana, na ni kwa sauti kubwa. Alhamdulillah, kwa mji wetu wa Biafra tunakubaliwa kuadhini kwa sauti, kutoa mawaidha kwa sauti. Kila siku baada ya isha kuna mawaidha msikitini, ikiwa ni weekends baada ya alfajr kuna mawaidha msikitini ambayo kila mtu anasikia.
Nasaha kwa kina mama ama ushauri gani ungetoa penda kutoa?
Nasaha kwa kina mama, turudini kwa Allah, tumkumbuke Allah subhanahu wa ta'ala, tuwe chini ya tahti ya Allah. Watu wengi tumesahau tufanye dhikra asubuhi za dua za masaa na za sabah. Mashallah, Alhuda ukiiweka utasikia dhikri za asubuhi na za jioni, ni jambo zuri sana. Mkiingia kwenye ikifika saa 10 inaanza dua mpaka labda saa kama saa 11:30, 12 kabla, utasikia dua zile zinaendelea. Ni vizuri sana. Na asubuhi throughout utasikia Quran, dua. Ni vizuri sana Alhuda wakiingia kwenye station, watoto wasipotee kwenye TV za Kihindi na muziki wa bongo. Kweli kabisa tunawaomba watoto warudi katika njia ya Mwenyezi Mungu na waache sinema za upuuzi.
Labda utuambie ungependa tufanye nini Alhuda tuimarishe vipindi vyetu. Kuna vile labda umeona vyafaa vingine ambao tuimarishe zaidi ili tuweze kupata wasikilizaji na amini watazamaji wengi zaidi katika station yetu hii ya Alhuda. Ungetupa ushauri gani?
Ningependa Alhuda wafungue labda si ofisi, lakini yani time special ya kuweza kuwanasihi wanaume. Sisi wanawake mashallah tunakumbushana sana.
Lakini wavulana sana ambao wanataka kukimbilia kwenda kuoa na hawajui wanaenda kufanya nini. Tungependa Al-Huda ishikilie jambo la kuwa wanawaelimisha wavulana wale ambao hawajaoa waache anasa nyingi na mambo mengi mabaya mabaya, wawe watoto wazuri watulivu. Vijana ambao wanataka kuoa hawajui dua zao, hawajui kumtilia msichana dua. Sasa ile wanaenda kumuoa wakamfanyia dua awe mwema kwao na kwa maisha yao ya dunia na akhera.
Asante sana Bi Mwanasiti Juma kwa kuwa nasi katika kipindi hiki cha Kauli Mtaani kutoka Al Huda TV. Inshallah Mungu akupe kila la mwanga, liepuke la kupinga, yeye tu awe kinga fi dunia wal akhirah. Maasalam.
Kwa majina naitwa Hassan Al-Basri, kijana wa Biafra, mwana nashid, mwana kasaid. Tuwashukuru Al Huda TV kwa kutupromote sisi vijana wao, na tuwatakia mema na Allah atawalipa hapo ulimwenguni na kesho akhera.
Labda ungetoa ushauri kwa vijana kuhusu hali yao ya maisha kwa sasa. Unatumia hizi nashidi zako kuwapa motisha vijana washikamane na ibada, waifanye ndio ada.
Naam.
Vipi waone, ushauri gani ungetoa kwa vijana?
Kuwashawishi wasije wakawa ni wenye kupotea, wakiwa katika njia ya haki na kutulia katika ibada ya Mwenyezi Mungu na kumtii Allah na kumtii Mtume. Naam, hayo.
Naona ile nashidi yako labda tukumbushe, maanake watu wengi wanaisikia. Tupe mistari miwili mitatu hivi.
Twakuomba Rahamani utupe nasi imani, tuifunge Ramadhani kwa swala na Qur'ani. Twakuomba Rahamani utupe nasi imani, twakuomba Rahamani utupe nasi imani, tuifunge Ramadhani kwa swala na Qur'ani.